CECOT, gereza la wafungwa hatari zaidi duniani. Wafungwa hawatoki nje wala hawaoni jua maisha. Nchi ya El Salvador iliyoko katika bara la Amerika ya Kati imechukua moja ya hatua kali zaidi katika vita vyake dhidi ya magenge ya uhalifu kwa kujenga gereza waliloliita Kituo cha Kuzuilia Magaidi au kwa kifupi CECOT. Gereza hili kubwa zaidi kuwahi kujengwa Amerika ya Kusini na dunia nzima kwa ujumla, liliundwa kuhifadhi wahalifu hatari zaidi wa nchi hiyo. Limekuwa ishara ya msimamo mkali wa Rais Nayib Bukele dhidi ya uhalifu. Lakini kadiri kituo hiki kinavyozidi kujaa, maswali yanaibuka kuhusu ufanisi wake wa muda mrefu na masuala ya haki za binadamu yanayohusiana nacho. Gereza kubwa zaidi Amerika ya Kusini likiwa katika eneo la Tecoluca, San Vicente, CECOT ndilo gereza kubwa zaidi lenye ulinzi mkali zaidi Amerika ya Kati. Lilijengwa kwa muda wa miezi 7 tu kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 100 na linachukua eneo la hekari 410 likiwa na uwezo wa kuhifadhi wafungwa 40,000. Lilitengenezwa mahususi kuwazuia wanachama wa magenge hatari ya uhalifu ya kundi la MS-13 na Barrio 18, makundi ya uhalifu yaliyoitesa El Salvador kwa miongo kadhaa. Wanachama wa makundi haya wanatambuliwa kwa kujichora tatuu karibu mwili mzima. Tatuu kwao ni sehemu ya utambulisho. Tatuu yako ndio inasema wewe ni mwanachama wa kundi gani la uhalifu. Ukubwa wa gereza la CECOT ukilinganisha na viwanja vya mpira wa miguu ni sawa na viwanja 240. Ndiyo, 240. Iko hivi, kiwanja kimoja cha mpira wa miguu cha FIFA kina ukubwa wa takriban hektari 0.7 sawa na ekari 1.7. Kwa hiyo ekari 410 za CECOT ni takriban viwanja 240 vya mpira wa miguu vya FIFA. Hii inaonyesha jinsi gereza hili lilivyo kubwa, likiwa mojawapo ya magereza makubwa zaidi duniani. Usalama katika gereza hili ni wa hali ya juu sana. Limezungukwa na uzio wa umeme wa voti 15,000 na lina minara 19 ya ulinzi. Zaidi ya walinzi 1,000 wa magereza, wanajeshi 600 na maafisa polisi 250 wanaohakikisha hakuna mfungwa anayeweza kutoroka. Wafungwa husafirishwa kwa misafara yenye ulinzi mkali wakiwa wamenyoa vichwa vyao na mikono yao ikiwa imefungwa nyuma yao. Ukiwa ndani ya gereza hilo, hakuna mtandao wowote wa simu unaopatikana, hivyo huwezi kufanya mawasiliano yoyote na ulimwengu wa nje. Hii sio tu kwa wafungwa, bali ni kwa mtu yeyote atakayetembelea eneo hilo. Gereza la CECOT liko katika eneo la Tecoluca, San Vicente, umbali wa takriban kilomita 74 kutoka San Salvador, ambao ni mji mkuu wa El Salvador. Kwa gari, safari kutoka katikati ya San Salvador hadi CECOT inachukua takriban saa 1 na dakika 15 kutegemeana na hali ya foleni ya magari. Maisha magumu ndani ya gereza. CECOT limeundwa kwa ajili ya udhibiti mkali. Kila chumba cha gereza kina zaidi ya wafungwa 100, lakini kina vitanda 80 tu vya chuma. Kuna vyoo viwili tu na beseni mbili za kunawia katika kila chumba, huku upatikanaji wa maji ukiwa umepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Wafungwa hupatiwa chakula rahisi, kwa kawaida mchele, maharage na mayai, bila vifaa vya kula ili kuzuia matumizi ya vitu hivyo kama silaha. Kila mfungwa huvaa sare inayofanana na vichwa vyao hunyolewa na kuwa vipara kila baada ya siku 5. Wanaruhusiwa kutoka nje ya seli zao kwa dakika 30 tu kwa siku nzima, wakiwa wamefungwa pingu na chini ya ulinzi mkali wa silaha. Gereza hili halina mipango mingi ya kuwasaidia wafungwa kubadilika, na kitabu pekee kinachopatikana ndani ya gereza hilo ni Biblia tu. Ingawa baadhi ya wafungwa hufanya kazi katika kiwanda cha gereza wakitengeneza vitambaa, wengi wao hubaki wakiwa wamefungiwa ndani ya seli zao siku nzima. Wafungwa wa gereza hili, kila mmoja amehukumiwa kifungo cha maisha na kila mmoja aliua sio chini ya mtu mmoja. Idadi kubwa ya vifungo na mjadala wa haki za binadamu. Kufikia katikati ya mwaka 2024, zaidi ya wafungwa 14,500 walikuwa wamewekwa ndani ya CECOT, huku idadi ikiendelea kuongezeka kutokana na msako mkali wa serikali dhidi ya magenge ya uhalifu. Utawala wa Rais Bukele umewakamata zaidi ya wanachama 75,000 wa magenge waliodhaniwa kuwa wahalifu tangu kutangazwa kwa hali ya hatari Machi mwaka 2022. Viwango vya uhalifu nchini El Salvador vimeshuka kwa kiasi kikubwa na raia wengi wanaunga mkono hatua za Rais Bukele.
Piernas cortadas, se las habían trabado aquí y le habían quemado su carita quemada.
Intercambiábamos. Aquí todos los días intercambiábamos, ya sea en la mañana, en la mediodía o en la noche.
Matukio ya mauaji, uporaji, ubakaji wanawake na utekaji yalikuwa ni maisha ya kawaida kwa miaka mingi sana nchini El Salvador, mpaka alivyoingia madarakani mwamba Rais Bukele ambaye kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kuyadhibiti magenge hayo. Ndiyo maana Rais Bukele ameonekana kuivana na Rais Donald Trump kiasi cha hivi karibuni kuingia naye mkataba wa kupokea wahalifu sugu kutoka nchini Marekani na kuwaleta katika magereza yake. Hataki mchezo. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu yanaonya kuwa kufungwa kwa muda mrefu bila kufuata taratibu za kisheria kunaweza kuwa na athari mbaya zaidi. Wakosoaji wanasema kuwa wengi waliokamatwa na kupelekwa mahakamani, kesi zao hazikuendeshwa kwa haki na kwamba hali mbaya ndani ya gereza hili inakiuka haki za msingi za binadamu. Amnesty International na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu yameitaka serikali kutoa haki zaidi katika mchakato wa kisheria. Mkakati wa serikali unaweza kuwa umepunguza uhalifu, lakini pia umeibua wasiwasi mkubwa wa kimaadili na kisheria, anasema mwakilishi wa Amnesty International. Lazima kuwe na usawa kati ya usalama na haki za binadamu. Maoni ya umma na mustakabali wa CECOT. Licha ya ukosoaji, wananchi wengi wa El Salvador wanaamini kuwa CECOT ni muhimu. Miaka ya vurugu za magenge iliwaacha raia waishi kwa hofu, huku ukatili, mauaji na utegaji nyara vikiwa mambo ya kawaida. Kwa wafuasi wa sera za Bukele, gereza hili linawakilisha haki na usalama. Baadhi ya raia wamenukuliwa wakisema, kabla ya hapo magenge ya uhalifu yalidhibiti kila kitu katika nchi, lakini sasa najisikia salama kutembea katika mtaa wangu kwa amani na usalama, anasema mkazi mmoja. Mwingine anaongeza kusema, serikali inafanya inachopaswa kufanya, wahalifu hawa waliharibu maisha ya watu. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kuwa kutegemea kufunga watu wengi kwa muda mrefu huenda kusiwe suluhisho la kudumu kwa matatizo ya kina kama umasikini, ukosefu wa elimu na fursa chache za ajira ambazo vinawasukuma vijana kujiunga na magenge hayo. Bila mageuzi makubwa ya kijamii, baadhi wanahofia kuwa mafanikio ya kiusalama ya El Salvador yanaweza kuwa ya muda mfupi. Wakati muhimu kwa El Salvador, CECOT ni mfano wa utawala wa Bukele mkali, wa moja kwa moja na wenye utata. Kadiri gereza hili linavyozidi kujaa, ulimwengu unafuatilia kuona kama litaleta amani ya kudumu au kuwa ishara ya ukandamizaji. Kwa sasa CECOT bado ni kitovu cha msako wa serikali dhidi ya uhalifu, kikitoa usalama kwa baadhi, lakini kikizua tahadhari kwa wengine. Mustakabali wa sera za usalama za nchi na athari zake kwa demokrasia na haki za binadamu utafuatiliwa kwa ukaribu katika miaka ijayo. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Hii ni Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.